Jambo tena wandugu watazamaji, wandugu wasikilizaji, ni Yusufu Salum Celestin. Leo ni samedi le 4 avril ya 2026. Kama nakuya hapa niko mu route numero 5 Biriba na kuya kuonesha ulimwengu mzima, serikali nzima ya kwamba watu walipanaka malalamiko shida, na serikali ikasema ya kwamba bafungule njia. Njia iko wazi kama kisi mnaona tunasimama kutoka Kabunambo kwenda Runingu Uvira, kutoka Runingu kutoka Uvira kwenda Bukavu, njia iko wazi. Lakini tulijikuta piko tatizo moja ambayo ya njia kuwa wazi. Baada ya njia kuwa wazi, kesho itaeneza ni semene njia inakuwa wazi. Baada ya njia kuwa wazi, tulijikuta na tatizo moja tangu lundi mpaka leo samedi njia iko la kuwa wazi, lakini sasa tuko tunaenda mu patrouille de reconnaissance, tunajikuta adui anatushambulia, na baada ya kushambuliwa na adui tukafanya uchunguzi, tukakuta ya kwamba bataxi na bamotard bene bako latoka de l'autre côté ya Uvira, ya Runingu, ya Kasambura, banaenda côté ya adui. Adui yako la basimamisha kule, anabauliza comment tunajipositionner, na baada ya kujua comment tunajipositionner, tukienda mpatrouille de reconnaissance après 30 minutes tunashambuliwa na adui, après 10 minutes tunashambuliwa na adui. Tuko tunajiuliza eske tuko mu cessez-le-feu ama hatuko mu cessez-le-feu? Na kama tuko mu cessez-le-feu, dossier ya moto na gari kupita wala njia kuwa wazi ndo kumaanisha cessez-le-feu, ou bien dossier ya njia kuwa wazi ndo adui kutushambulia. Tuko tunashambuliwa na adui kila 17h 18h, kila 17h 18h tuko tunashambuliwa na adui. Tukienda mpatrouille de reconnaissance tunashambuliwa, tukienda mpatrouille de reconnaissance tunashambuliwa. Hatuko mbali na adui. Bwana mtangazaji, unaweza waonesha hii mlima hapa. Hiyo mlima mnaona hapo ni mlima ya adui. Adui yako hapo kwa hiyo mlima ni kama vile deme. Ukimaliza hapa kwetu hii mpando ile mnaona iko, ukienda pale nyuma unamaliza mpando, adui yako pale na anachimba mandaki karibu na barabara. Sasa tuko tukienda mpatrouille de reconnaissance, adui anatupiga. Barabara kweli ilikuwa iko wazi kwa ajili ya faida ya raia na kwetu sisi sote inaleta maendeleo, lakini tuko na madhara kwa sababu wakati njia inakuwa tena wazi hivi tulianza shambuliwa. Wakati njia kukua wazi hatukuwa la shambuliwa mara kwa mara, kwa sababu adui hakukuwa najua kinachoendelea huku, hakukuwa najua kipindi tunaenda mpatrouille na kwa najua kipindi kene hatuendi mpatrouille au swate. Malalamiko yetu kama bafunge njia amefike 15 njia kwa ishafunga swate baache njia wazi, lakini à partir ya 15 tufunge njia kwa ajili tuko la shambuliwa kuanzia 15h, 16h, 17h tuko tunashambuliwa wakati tunaingia mpatrouille de reconnaissance. Malalamiko yetu tunaitumana kwa serikali, kwa gouvernement, swate njia ifungwe ama partir ya 14h 15h hakuna tena wa kuingia na wa kutoka. Mwana alijikuta ile 15h ako Runingu anabakilia ya Runingu, mwana alijikuta ile 15h ako Sange anabakilia Sange. Ndo ujumbe nilipenda kuambia, na watu wanasema ya kwamba tuko tunanyanyasa raia, tunalomba kila mtu 5000, tunalomba sijui franga. Tuko hapa tuko piko kamba mbili. Kamba ya kwanza ni yetu sie wazalendo na kamba ya pili ni ya FARDC, na tuko tuna contrôler kila gari wa kuingia wa kutoka, wanatuonesha ni macarte. Baada ya hapo tunaacha watu wanapita. Raia yo peke niko la kwa mgari ndio iko najisikia uhuru kutoa wa 1000 francs, wa 2000, wa 3000, lakini atushurutishi mtu wala tufungi mtu eti jua kutoa pesa hautaenda Uvira, eti jua kutoa pesa hautaenda Bukavu. Ile ni bongo kabisa na ikanusha, kwa sababu komtere tuko tunaonesha ya kwamba hakuna mtu mwenye tuko tunashurutisha kutoa pesa kwa hiari.